Wanafunzi 30 na mwalimu mmoja wa shule ya sekondari Tumaini Jema wilayani Same mkoani Kilimanjaro wamenusurika kifo baada ya jengo la darasa walilokuwa wakisomea kuanguka kutokana na upepo mkali uliovuma katika eneo hilo. Mkuu wa wilaya ya Same, Kasilda Mgeni, amethibitisha tukio hilo akieleza kuwa lilitokea Februari 25, 2025 majira ya mchana. Kwa sasa wanafunzi hao pamoja na mwalimu wanapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Same huku hali zao zikiripotiwa kuendelea kuimarika. Kutokana na tukio hilo, mkuu huyo wa wilaya akiambatana na kamati ya usalama ya wilaya amesimamisha shughuli zote za masomo kwa muda wa siku 7 ili kuruhusu uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha kuanguka kwa jengo hilo. Ameagiza jeshi la polisi, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU pamoja na wataalamu wa ujenzi wa halmashauri kufanya tathmini ya tukio hilo pamoja na ukaguzi wa ubora wa majengo mengine shuleni hapo. Kwa wiki hii yote tunasitisha masomo ili kufanya uchunguzi wa kina kuhusu ubora wa majengo haya. Ikiwa itabainika kuwa hayajafikia viwango vinavyotakiwa, italazimika kubomolewa ili kulinda usalama wa wanafunzi wetu, amesema hayo Kasilda. Akiwatembelea majeruhi hospitalini, mkuu wa wilaya amewapa pole na kusisitiza umuhimu wa kuzingatia viwango katika ujenzi wa taasisi za elimu na makazi ili kuepusha madhara yanayoweza kutokea kutokana na majengo yasiyo imara. Kwa upande wake, mganga mkuu wa wilaya ya Same Dr. Alex Alexander amesema kuwa hospitali ilipokea majeruhi 31 wakiwemo wanafunzi 17 wa kiume na 14 wa kike. Hata hivyo, hakuna aliyeko katika hali mbaya na wote wanaendelea vizuri, huku wakitarajiwa kuruhusiwa muda wowote kurejea nyumbani.